Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 8 ya mwezi wa 6. Na tafakari hii tunaipata katika Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi ya 34. Mmoja wa waandishi alifika kwa Yesu akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, umpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima ya kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe u mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Kundi ambalo lilikuwa likileta shida katika utume wa Yesu baada ya Mafarisayo, Masadukayo, Maherode, ilikuwa kundi la waandishi. Waandishi walikuwa ni wanasheria ambao kipindi hicho Yesu alipokuwa anaishi watu wengi walikuwa hawajapata nafasi ya kusoma na kuandika. Kwa hiyo kuna watu wachache ambao walikuwa wamebahatika kuweza kusoma na kuandika juu ya sheria na miongozo mbalimbali ya kimaisha, wakawa wanawasaidia watu huko kijijini katika swala zima la mikataba ya kununua shamba, mikataba ya kuuziana, mikataba ya biashara. Wao ndio wakawa wanawaandikia hayo mauziano. Ndio hilo kundi likaitwa waandishi. Kwa hiyo walikuwa ni wasomi. Kwa hiyo ili kuweza kumkamata Yesu, wakaamua kulipeleka hilo kundi la wasomi kumkamata Yesu juu ya amri. Juu ya amri. Sote tunafahamu kwamba amri za Mwenyezi Mungu zipo 10, ingawa wao walikuwa wamezimegamega. Anamuuliza, katika amri zote iko wapi ambayo ni ya kwanza? Ilikuwa ni swala la kimtego. Tuache habari kwamba hilo swala la kimtego, tuje moja kwa moja katika swala zima la majibu ya Yesu. Anasema, sikia e Israeli. Na hilo neno sikia e Israeli au Shema Israeli, hiyo ilikuwa ndio kanuni ya imani kwa Myahudi yeyote yule, ambayo inapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4. Anasema kwamba katika habari za Shema Israeli, sikia Israeli, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na hayo yote ambayo Yesu ameyazungumza hapo. Sasa ili neno la kumpenda ndio linakuja sana katika mafundisho ya Kanisa Katoliki kwenye katekisimu. Inasema tu duniani kwa kusudi gani? Anasema tuko duniani kwa kusudi la kwanza kumjua Mwenyezi Mungu, la pili kumpenda, ya tatu kumtumikia, na baadaye tufike mbinguni. Sasa ili uweze kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, lazima umjue. Umjue kwa namna pekee sana. Huyu Mungu uweza wake ukoje, nguvu zake zikoje. Ukimjua Mungu kwamba yeye ndio tajiri duniani, migodi yote ya dhahabu ni ya kwake, bahari ni za kwake, anga ni la kwake, kila kitu, miti ni ya kwake, vyote na sisi wenyewe ni wa kwake. Ukilijua hilo utampenda. Namna gani? Katika uweza wake Mwenyezi Mungu ameweza Kulisimamisha anga hilo halijawahi kushuka. Kuna nguzo ambazo zimelikamata hilo anga kwa namna ya pekee sana. Hata siku moja jua halijawahi kufika hatua likasimama katika suala zima la kutoendelea na safari. Jua litachomoza na litazama na mvua itanyesha. Mungu uweza wake ni wa ajabu, ulijua hilo. Utampenda kwa sababu hadi katika mazingira haya ambayo tumekuwa nayo bado yeye ni Mungu ambaye anatupatia vyote bila mastahili yetu. Hadi katika maanguko, hadi katika dhambi zetu tunazozitenda, yeye hajawahi hata siku moja Mwenyezi Mungu katika uweza wake, katika upendo wake, katika huruma yake akafunga koki ya oxygen kwa mwanadamu kwamba umefanya dhambi za kutosha, sasa ninakumaliza. Hadi nyakati nimetenda dhambi zote, lakini Mwenyezi Mungu alinipatia nafasi ya kuendelea kupumua, viungo vyote vya ndani viliendelea kufanya kazi wakati mimi natenda dhambi. Sasa ukitambua uwezo wa Mwenyezi Mungu aliokuwa nao na huruma Mwenyezi Mungu aliokuwa nayo, utampenda. Utampenda kwa sababu ni Mungu mwenye huruma sana. Akili yako yote itamwazia Mwenyezi Mungu. Nguvu zako zote, kazi ya mikono yako ulichokipata kitaenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi ndugu zangu, tupo katika dunia ambayo badala ya watu kumpenda Mungu kama katekisimu ya Katoliki inavyozungumza kumpenda Mungu kwa moyo wote, na katika Yesu anavyozungumza, baada ya kuweza kumpenda Mungu tumependa vitu vya Mwenyezi Mungu sana. Tumependa vitu vya Mwenyezi Mungu. Na katika suala zima la kupenda vitu vya Mwenyezi Mungu tumejikuta kwamba tunavipenda vitu vyake kuliko kumpenda yeye. Tunapenda huduma zake Mwenyezi Mungu kuliko kumpenda yeye mwenye huduma. Tunapenda sana uponyaji kuliko kumpenda yeye. Leo hii ukiweka kongamano, ukiweka semina tumjue Mwenyezi Mungu, usipoweka habari za uponyaji watu hawaji. Ila ukianza kutangaza vitu kwamba kwenye kongamano hilo kutakuwa kuna kugawa vitu mnavyovifahamu nyinyi wenyewe, kutakuwa kuna kugawa pesa, kugawa magari, kugawa hivi na hivi, utashangaa Tanzania nzima nakuja. Nini? Kwa sababu tunapenda sana vitu vya Mwenyezi Mungu kuliko kumpenda yeye. Na wale watu wote ambao wamekuwa wana spidi kubwa ya kuvipenda vitu na huduma za Mwenyezi Mungu kuliko kumpenda yeye, hawajafanikiwa. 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 Kila siku ni kusafiri njia kwa njia. Nini? Ndani ya nafsi zetu hatujampenda Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli waliposhikilia ile kanuni ya kumpenda Mwenyezi Mungu kuliko kitu kingine chochote kile. Na ndugu zangu, nimebahatika kuweza kushuhudia hao watu wa Israeli katika kuweza kuishikilia hii amri ya kumpenda Mwenyezi Mungu, wanampenda sana. Nimekuta wanaume wa Kiisraeli wanasali haijawahi tokea kwa machozi. Wavulana ambao wangekuwa mtaani huko wanacheza pool, wao wanasali mbele ya Mwenyezi Mungu. Askari na bunduki zao wanampenda Mwenyezi Mungu, wanasali kwa nguvu zao zote. Ndio maana Mwenyezi Mungu amewabariki, ni watu wenye akili sana. Leo hii ukiangalia katika jumuiya ndogo ndogo, katika maisha ya kawaida, akina baba ndio wanakimbia sana, wanapenda usingizi kuliko kuweza kumpenda Mwenyezi Mungu. Wanapenda kunywa pombe na vitu vingine vyote kuliko kuweza kumpenda Mwenyezi Mungu. Wanasahau hata habari za jumuiya ndogo ndogo. Vijana wetu wanapenda sana kubeti kuliko kuweza kumpenda Mwenyezi Mungu. Wanapenda sana katika mambo mengine kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu. Katika hali hiyo sasa ya mvurugano huo wa kuweza kupenda vitu, wataalamu wanasema kwamba unakuwa vile, yani utakuwa vile, yani kama unapenda sana vitu, vile vitu vitakufanya ufanane navyo. Umetumia muda mwingi sana kukaa na kinyago fulani, utakuta nafsi yako inafanana na kinyago hicho. Umetumia muda mwingi sana kuweza kukaa na Mwenyezi Mungu, nafsi yako na sura yako itafanana na Mwenyezi Mungu. Sasa kile ambacho umekipenda toka ndani ya moyo wako huwa kinakuja kuonekana kwa matendo. Unamfanyia jirani yako namna gani? Leo utamkuta mtu ambaye anasema kwamba anasali kwa maombi na anawahi kanisani, atampita jirani yake hapo hapo kwenye nje ya geti ambaye hana chakula, na akifika huko anaenda kutoa sadaka. Afadhali sadaka yako uiache, haina thamani kabisa, kwa sababu kuna mtu hapa umemwacha ana njaa. Na mojawapo ya hukumu ambayo tutakuja kuipata mwishoni katika safari ya maisha yetu ni hii, Nalikuwa na njaa, hukunipatia chakula. Nalikuwa na kiu, hukuninywesha. Nalikuwa uchi, hukunivisha nguo. Nini? Jirani yako ulimtendea mambo ya namna gani? Ndio hiyo kwamba ukimpenda Mungu, mpende na jirani yako kama nafsi yako. Leo hii kuna makanisa mengi sana, lakini uovu unazidi kuongezeka. Watu kila kona wanasali, lakini maovu yako pale pale. Nini? Tumependa sana vitu vya Mwenyezi Mungu kuliko kumpenda yeye. Tungempenda yeye, hakika tusingefanya maovu kama hayo. Katika habari ya kuweza kumpenda Mwenyezi Mungu, Mungu akutie nguvu ili baada ya hapo utamtumikia na siku moja uweze kufika mbinguni. Aliyekuletea tafakari hii ni Padri Sosthenes Ndendia wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.